BMG pamoja daima.
Zamani tulikuwa tunatoa dealership license kwa kanda, si mnakumbuka jamani? Na ofisi zetu zilikuwa zimegawanywa kwa kanda. Kwa hiyo mamlaka ya leseni ya dealership ilikuwa ni kwenye kanda, na kwa hiyo una operate kwenye eneo hilo. Baadaye tulipovunja kanda tukapeleka ofisi za mikoa. Kwenye zile ofisi za mikoa, mamlaka ya leseni ile tukasema sasa ioperate kwa kanda, lakini tukagundua kukawa na wenzetu wajanja wengi. Anasema naenda kununua Tarime kwa kuwa ni kanda ya Ziwa, ananunua ndio, lakini hamuyaoni hayo madini kwenye vitabu vyenu. Anaunga hapo hapo Hispania, anaenda Kenya, anaenda Dubai. Ili tudhibitiane, tukasema sasa hizi leseni zioperate kwenye mkoa, ukitaka Tarime uende huko, ili wazungu wanasema ile trace, ule umbali wa kufuatilia uwe mfupi. Tukasema tufanye kwa mkoa. Siku watu hao wakiwa waaminifu wakaanza kulipa kodi vizuri, wakaacha utoroshaji, tutapanua kidogo, tutaenda kwenye kanda tena, na nadhani tulikuwa tumeshafika kwenye kanda. Kama ambavyo ishu ya carbon, kama kuna kitu kiliwaumiza wachimbaji ni ishu ya carbon, na aliyeianzisha ni mkuu wa mkoa, na watu wakapiga kelele hapa, oh, tunaonewa hii. Lakini ukija kufuatilia, sisi tulikuwa na Watanzania wamejenga elution plant kwenye mipaka ya nchi jirani. Ni Mtanzania ndio ameungana na Mkenya, wanakairusheni pale Sirari, Hispania pale, na wengine wawili walikuwa na elution plant hapa Uganda. Tukasema sasa hizi carbon zisivuke mpaka. Na tulikuwa na kesi moja, kesi ile carbon imetolewa Handeni kwenye mgodi mmoja unaitwa Magambas, ikabebwa kwenye gari ya pickup ikaletwa Dodoma. Ilipofika Dodoma ikachukua kibali cha Dodoma, ikaja ikachomwa Mwanza. Wakati ule watu wengi wanaiba carbon, destination ilikuwa Mwanza. Tulipofuatilia tukaona mlolongo wote na tukawa na matukio kama 8 hivi ya namna hiyo. Carbon imetoka Chunya imeletwa Mwanza, lakini ilipotoka Chunya kuna mgogoro wa kimgao. Nasema hapana, sasa carbon zisivuke mkoa. Lakini nashukuru mlipokea maelekezo mkayafanyia kazi. Sasa na hili la dira lenyewe ilikuwa hivyo hivyo, pia ilikuwa kudhibiti. Sasa tukapata changamoto ya corona, nadhani mwezi wa 3. Corona ikawa corona na fedha ndani ikapungua. Tukatoa maelekezo kwamba sasa ni lazima kuna vitu legeze ili biashara iende. Kwa hiyo fedha zikawa hapa, dhahabu ipo lakini wanunuzi hawapo. Na kwa sababu wachimbaji wetu wana njaa, pesa yoyote anaweza akachukua. Na nyinyi humu ni wajanja mmo, unamtishia mtu unamwambia maisha magumu, hakuna hela hapa, wewe chukua. Badala ya kununulia kwa 120,000 mpaka 70,000 watu wakaanza kununua. Kelele ikaanza kuwa nyingi. Lakini kwa nini? Kwa sababu watu hawawezi kuexport tena mizigo, kwa hiyo fedha haiji. Sasa kama Wizara ya Madini huwezi kung'ang'ania sheria tu, lazima hiyo sheria uiangalie, uweke na busara. Tukaanza kurelax kidogo, tukasema kuanzia sasa kwa kipindi hiki cha corona, watu wote wenye dealership license aenda akanunue madini mahali popote, alimradi, narudia tena, alimradi wakati ananunua hayo madini ayafanyie clearance huko kwamba ninayapeleka wapi, tuyaone. Kwa hiyo tumetoa kipindi cha muda wa miezi 3 tuangalie hali ya corona itakavyokuwa, na tutawaletea waraka. Mtu yoyote mwenye madini mahali popote anataka kwenda kununua na leseni ya dila, aenda akanunue mahali popote, ili mradi huko unakoyanunua clearance ufanye, uwe na document na vibali, ujulikane unayatoa hapo unapeleka wapi. Kama wewe ni wa Geita unataka kwenda kununua Chunya, nenda kanunue Chunya kwa document yako hiyo ya Geita. Nenda kwa RMO mwambie mimi ni wa Geita, nimekuja kununua hapa, ila biashara yangu nafanyia Geita.
Atakupa movement permit ya madini yako kuyatoa Chunya kuyaleta Geita. Hicho ni kipindi cha mpito wakati tunasubiri korona ishuke, na tunamshukuru Mungu inaenda vizuri. Kwa hiyo tumetoa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya huo unafuu kwenu. La pili, tulisema mtu yoyote anayetaka kununua madini ya dhahabu aje achukue leseni. Tulikuwa na masharti debe. La kwanza, uwe na ofisi, tuikague hiyo ofisi iwe na kila kitu, tujiridhishe. La pili, uwe na bank statement ya milioni ngapi? Milioni 100, si ndio? Tukasema hayo masharti yote tunayalegeza. Mandhari wewe una hela, njoo tukupe leseni, sema naenda kununua wapi, kwa kipindi cha mpito wakati tunapambana na korona. Kwa hiyo hayo, wako watu waliokuja wakafanya hivyo na wakapata leseni na wananunua, na wako watu wengine ambao walikuwa na viwanda, labda viwanda vya simenti, wengine viwanda vya nondo, wengine viwanda vya viatu na kadhalika. Waliamua, waliona hiyo fursa ipo, kwa sababu walihofu hela yao itapotea, bora watunze hela yao kwenye dhahabu, wakaomba leseni za muda mfupi. Na mmoja alinifurahisha, tulimpa leseni siku moja, the very day akapapu hela dola milioni 3, akaenda kununua nunua. Baada ya muda ile hela ikaisha, akanipigia simu, sasa bwana niunganishe na mabenki. Nikamwambia wewe unataka kunifanya kuwa dalali sasa. Lakini nataka kusema kwamba kwa kipindi hiki mwenye leseni ya dira anaweza kwenda kununua mahali popote, ili mradi afanye clearance huko. Shida tulionayo jamani ni kama kwenye nyumba tu, kwa sababu ya mwenye dhambi mmoja anafanya maisha ya wengi yawe magumu, kwa sababu ya mjanja mjanja mmoja. Ndio maana nyinyi mnajenga nyumba mnaweka fence, si ndio? Kuiamini fence unaweka na mlinzi, kumwamini mlinzi unaweka na mbwa. Ukiingia kwenye mlango wako pale unaweka mlango, huko mlango wa mbele wa kuingia sebuleni, una mlango mwingine wa kuingia chumbani kwako. Ukiingia chumbani kwako bado hujiamini, unaweka na shuka, bado hujiamini, unaweka na neti kugarantii usalama wako. Na kwenye mazingira kama haya wako wenzetu ambao sio waaminifu waliotufikisha hapa. Ukiruhusu kidogo, yani watu hapo wananiangalia midomo yangu na macho, wana calculate opportunity, technical mistake, ili wapite hapo hapo. Sasa na sisi hatutaki kufungulia sana ili turuhusu hao watu watokee. Kwa mfano, juzi moja bwana mmoja tumempa, sijui yuko hapa, sijui mimi nasema tutajua mwenyewe. Tumempa, amefanya, amechoma dhahabu kwenye erosion hapo Mbogwe. Akachukua kibali cha kuleta dhahabu soko la Geita. Hatumuoni kwenye mfumo. Wiki ya kwanza nadhani zilipita wiki mbili, sio? Tukaja sasa tunafanya reconciliation kuona vibali tulivyotoa dhahabu, kwa sababu ukipewa kibali kule huku mwishoni tuna rekodi, baada ya muda tunaangalia dhahabu iliyotoka Mbogwe hii hapa. Hatumuoni yeye alipotelea wapi. Kuja kumfuata natuambia, mimi bwana nilimuuzia babangu mdogo Kahama. Tafuta babake mdogo anasema nilimuuzia Kota. Hiyo dhahabu haionekani. Ameanza vizuri lakini katikati kayeyuka hapa katikati. Sasa matokeo yake amekula hasara, kwa sababu peleka mahakamani huku utapigwa faini. Mnajua sheria tuliyoitoa ni kali, tukikukuta umetorosha madini adhabu yake ni mara tatu ya thamani ya madini hayo. Na thamani tunaijua, ulikuwa na kilo fulani, tunajua tu mara tatu yake ni shilingi. Matokeo yake faini tu unabeba mrabaha wa 7% amelipa milioni 60. Na tukiwa na roho mbaya zaidi, kwa mujibu wa sheria tunatakiwa tu blacklist kwa at least miaka 10, usijishughulishe na hii biashara. Sasa utaona maisha yanakuwa magumu bila sababu ya msingi. Kwa hiyo twende polepole. Sisi kazi yetu ni kurahisisha maisha yenu ndio rahisi. Ile la royalty, bei inavyobadilika, jamani, tuambiane ukweli. Sisi tunapima purity huko migodini kwa mashine zenu, si ndio? Kwenye illusions kuna mashine zenu zile, wengine za maji, wachache sana wana XRF mashine. Tukija hapa lazima tujiridhishe na hiyo purity. Inaweza ikapanda, inaweza ikashuka. Bei ya mrabaha utatozwa siku unasafirisha. Yaani kama mnataka RMO aendelee kuwepo ofisini na waziri aendelee kuwepo ofisini. Mfanye hiki mnachosema kwamba mimi nimetunza mrabaha nitalipa. Hapana, bei ya export permit that particular date, bei ipo, ni ya kidunia. Hiyo ndio unachaji mrabaha. Hata wa migodi mikubwa wanalipa kitu kinachoitwa provisional royalty. Wakienda kwenye final sale wanalipa kitu kinaitwa final royalty. Tunachukua wakati wanaleta return, akiuza kwa bei ya juu tunachukua ile difference na yenyewe tunachaji kwa sababu alipaswa kutulipa. Royalty haipaswi kuwa raw, inapaswa kuwa raw kwa bei ile ya dunia ya siku ile ndio unalipa royalty. Royalty historia yake ni kuonyesha royalty yako kwa nchi, haina uhusiano na kufanya hesabu zako. Ndio maana royalty ni first charge. Kabla hujatoa gharama za uendeshaji, umelisha matimba, umenunua dagaa, ile value ya kwanza hapo hapo ndio tunaning'inia kukutana nao. Haya, nimepewa taarifa XRF machine itafika tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2020. Leo tarehe ngapi mzee? Tarehe 15 mwezi wa 6. Imani yangu ni kwamba kufika tarehe 17 tutakuwa na wafanyakazi kwenye hilo soko, na kama itatokea haijatokea, ninaomba tujulishane mapema ili tuweze kuchukua hatua. Hiyo ndio taarifa ambayo nataka niwape. Kwa hiyo mwenyekiti, hatuwezi kubadilisha sheria. Ni kama kuna watu wanalalamika wanasema 1% ya clearance tuifute kwa dira kwa sababu kwa mchimbaji, kwa sababu hapana, hiyo iko kwenye sheria. Ile ni part moja, na hii inatusaidia kupata mapato makubwa zaidi. Sasa sijui kama nitakuwa nimewasaidia, lakini bei ikishuka inakuwa tutajadili. Unajua Wasukuma wanasema kushosha ni ngumu mno. Ya magita shosha, yaani sijui. Yaani ikiingia huku kwetu itakuwa imeingia kwenye matumizi. Tunaweza tukaangalia mechanism. Kwa kweli kama mtu amelipa kwa bei ya juu alafu bei ikashuka, busara inakutuma lazima uangalie hili jambo. Hatuja bahati nzuri, bei ya dhahabu kwa muda mrefu imekuwa ikipanda, haijaonyesha dalili ya kushuka. Ila vitabu vya mabroka, hii ni pointi mpya ambayo imenipa. Naomba nisitolee majibu, nichukue kama ilivyo RMO, tuweke utaratibu, lakini kama kweli tumekubaliana watu wote wanunue madini kwenye masoko, muhimu ni kupeleka kwenye masoko. Kwenye masoko vitabu vyote vipo, si ndio? Lakini kama tunauzia mtaani, mtoe na kitabu huko mtaani, haya masoko hayana maana. Isipokuwa tutaweka utaratibu mahali ambapo ni mbali sana kwenda buying station. Ndio maana leo Katoro wana buying station, Bukoba wana buying station, Mbogo wana buying station, moja iko pale jengo limekamilika pale Nyang'hwale buying station na mahali pengine. Tunachotaka ni urasmi na mambo ya kuelewana mtaani na wakina kota, badala ya kupima dhahabu kwa mzani na pima kwa kiganja. Tulishatoka huko. Tukianza kuruhusu tu kwamba hawa nao wana wawe na vitabu, utafikiri mtu anakusanya ushuru wa mahindi huko aliko na kitabu, wote watatoka hapa sokoni. Ninyi mko sokoni kwa sababu huko nje mianya ya watu kuuziana kienyeji haipo. Kwani hapo ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Mwezi kabla hujaleta operation. Operation iliwasumbua wengine hapo. Ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Wa tano, wa sita. Si pale ile barabara ile pale tu inaitwaje? Teremka hapa nyuma ya kanisa Katoliki kwenye hiyo barabara hiyo. Si mlikuwa busy mnanunua hapo? Eti tumo unakataa. Soko liko hapa lakini wananunua pale nje. Na mimi siku moja nimevaa kofia nikaenda nikawakuta kabisa, yaani utafikiri serikali iko likizo. Tena wanauliziana, nalipa za karatasi au sio za karatasi? Si mlikuwa mnaambiana hivyo? Ah, siko hapa, si mlikuwa mnaambiana hivyo? Tena kwa kizungu ubaya ya karatasi ndio hujatoa karatasi. Unene karatasi ni karatasi kwa kuchora bunge. Wanalipana, biashara inaenda hapo nyuma, wala soko liko hapa lakini wako hapo nyuma hapo. Lakini naona baada ya huo mchezo kufanyika kuna watu wamekula hasara, hata wasipokula hasara. Wako watu wamekula hasara. Msukosuko uliopita hapa, wengine wananipigia simu tume kama ambia sina cha kukusaidia. Ni kama tu Nuhu wakati ule wa gharika.
Rafiki zake walipanda nusu, tufungulie. Nikamwambia jamani, aliyefunga huo mlango mimi siwezi kufungua. Sasa na hii tukiruhusu mwenyekiti broker akawa naye na vitabu vyake huko mtaani, kesho wewe leseni yako ya dira haina maana. Wote tutakuwa mabroka na vitabu vyetu, na haya masoko yote yatakufa. Isipokuwa muhimu, lazima tuweke centers. Tunachotaka tu vitu vyote vije kwenye mfumo, hicho ndio tunachotaka, mfumo. Lakini tuwapunguzie umbali. Kama kweli watu wanachimba mavumbini, kutoka mavumbini kwenda kwenye soko ni mbali, basi tutengeneze mekanizmu ambayo itawarahisishia maisha ya watu kusogea kwenye masoko hapo. Maeneo ya kuchimba, mimi namuelewa mwenyekiti, na ukifika Geita ukaanza kuzungumza maeneo ya kuchimba, wakati wote watakwambia maeneo, sisi tunakula juu juu tu hapa tunaondoka. Na atakwambia ni Matagata, sio unataka kusema. Nilikuwa naiona machoni ya Matagata, nilikuwa naiona machoni hii hapa inaitwa Magema, Sabina pale mlimani kabisa, nilikuwa naiona. Sasa si mtu mzuri ni yule ambaye ratiba yake ya kwenda mbinguni hajaiahirisha. Mimi mpango wa kwenda mbinguni sijauahirisha. Nataka nifike mbinguni na sitakwenda mbinguni kwa dhambi ya uongo. Yaye mwenyekiti, hiyo yaye. Maana ya kumpa mtu leseni alafu kesho wavamie watu wachimbe, na ni rahisi kwamba tunachimba juu juu. Atachimba juu juu, kesho ataenda na excavator. Wangapi mlienda Kakora? Nyosha mikono hapa. Kakora si kulikuwa na excavator? Kulikuwa na uchimbaji mdogo hapo. Ngoma ilikuwa inapigwa mpaka mzungu akifika nywele zinasimama, amechanganyikiwa, anasema hivi ni hawa hawa wanaoitwa wadogo. Na ukitaka kujua hawa ni wakubwa, siku ya kuwaondoa wanaanza kukuleteza mimi zimepotea hapo bilioni 5. Kwa hiyo mwenyekiti, tusipeane matumaini hewa kwamba kuna mtu ataruhusu kuchimba Nyamatagata. Tukifanya kosa hilo, hakuna maana ya kuwa na leseni kabisa, pote patajaa, isipokuwa migodi hii na yenyewe tunazungumza nayo, kuna maeneo wao wanayaachia kwa ajili ya kuwapatia wachimbaji wadogo, kwa yeye mwenyewe kuona umuhimu wa kushirikiana na ninyi, lakini sio kwa serikali kumlazimisha. Tunazo leseni hapa 1465 ndogo ndogo, ziko nyingi hapa, hakuna hata moja ambayo imerudishwa kwamba sisi wana hizi tunazirudisha, hataki kuzitumia. Zipo hazifanyiwi kazi, lakini tuko busy. Na ndio maana uchimbaji wetu sisi ni wa kuhama. Ikitokea Mabomba wote wanatoka mavumbini wanaenda Mabomba. Ikitokea Mabomba imetokea wapi pale Busurwangili, wote wako Busurwangili. Matokeo yake watu wanaamka, wachimbaji ni wale wale, ni wale wale, ndio kwa sababu ni hao hao wanaohama. Sasa Nyamatagata hamwezi kupewa sababu ni leseni ya mtu kwa sasa. TRA ili kuwa mkuu wa mkoa atalifanyia kazi, naamini tutalirekebisha tu. Lakini nataka nimalizie jamani, kweli kabisa, kwa niaba ya wenzangu wote pale wizarani, mimi naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa niwashukuru sana wafanyabiashara wa dhahabu na wachimbaji wa madini hapa nchini, na hasa nyinyi wa Geita. Mmetuvika nguo wa Tanzania wote. Imethibitika kwamba sisi tunaweza wenyewe bila kutegemea mtu kutoka nje. Geita hii mwaka mzima, miaka mingapi ile, kama ni kabla ya mwaka 2015, 2014, 15, target ya kukusanya Geita hapa dhahabu ilikuwa bilioni nadhani bilioni 64 kwa mwaka mzima, bilioni 64. Na hata hiyo 64 tulikuwa hatujaifikia. Tulikusanya kwa asilimia ambayo ni asilimia 53 peke yake. Leo tunazungumza Geita inakusanya kwa mwaka bilioni 156 na mwaka huu tutafika bilioni 200 mkoa mmoja wa Geita, na hiyo ni ushuru tu wa mrabaha. Heshima hiyo imetupa nyinyi. Mimi waziri nasimama kwa ujasiri nasema tumefanikiwa kwa kweli, waliotufanikisha ni nyinyi. Tumetoka kukusanya bilioni 196 kwa mwaka mzima nchi nzima, na mwaka huu tukawekewa target ya kukusanya bilioni 470 Na milioni 350 mwaka mzima. Lakini iliyofika tarehe 30 mwezi wa tarehe 31 mwezi wa 5 juzi hapo tumeshakusanya bilioni 479 na milioni 450, asilimia 103 tumevuka hili. Na mwaka huu tutaweka kwenye rekodi toka nchi kupata uhuru lazima tukusanye bilioni 500 kwa mrabaha tu, achilia mbali kodi nyingine. Heshima hii mmetupa nyinyi. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikionaga mtu anawasumbua tena hawa, mimi inanisumbua. Natamani twende hivi hivi, wachache wachache wamo hawawezi kuisha kabisa. Wako wengine tunawafuatilia wanapeleka Uganda kwa njia za panya. Mnachoshindwa kufahamu ni kwamba sisi tuna mawasiliano na nchi zote za Afrika Mashariki, tunabadilishana taarifa. Tukienda kule wakatupa taarifa ya mizigo iliyotoka Tanzania, tunakuja kwenye export, tunaangalia huku kwenye export, mbona hatukuoni? Sasa hapo utaona anachukuliwa moja moja kama saa ya unyakuo. Mtakuwa mmekaa wawili, mmoja atwaliwe, mwingine abaki. Kwa hiyo kuna unyakuo mwingine utaanza tena. Sasa mimi singependa vurugu, mimi nataka utulivu. Nikija hapa tuje tuonyeshane vitu vizuri vya maana, sio tuje hapa kuonyeshana pingu. Pana biashara na pingu haviendi. Mfanye biashara mwachie pende moja ya mkopo wa benki. Wengi hapa sina mikopo benki. Baki na presha hiyo ya kutosha, achana na presha ya polisi na pingu. Fuata utaratibu. Na sisi serikali tuwasaidie maisha yenu yawe rahisi. Hiyo ndio kiu yetu. Na niwaambie, hiyo ndio kiu ya Mheshimiwa Rais. Hakuna kitu rais hapendi kama kuona watu kwenye nchi yao wanakimbia kimbia. Anataka utaratibu ufuatwe. Kwa mimi niwashukuru sana sana. Inawezekana sikupata nafasi ya kuzungumza na wengine, lakini nichukue nafasi kuzungumza na wachimbaji wote Tanzania. Tunashukuru mmetupa heshima kama wizara, na mimi nimekuwa waziri wenu kwa kipindi hiki. Ni ngumu sana kufanya kazi na wachimbaji, lakini niwaelewa wakijua utaratibu. Ugumu wa kufanya kazi na mchimbaji ni mmoja tu. Kwanza, wachimbaji akianza kukusimulia jambo, aidha limetiwa chumvi. Iko mikoa sisi tunaijua mikoa Tanzania ambayo wachimbaji ni waongo, yaani hujawahi kuona. Kila afisa madini ana matatizo, wanataka malaika, hamwezi kumpata. Pamoja na maneno mengi, wachimbaji wana network zao. Unaweza kuwa umekaa hapa, wasaidizi wako wote wanafahamiana nao, wanachati nao, wanasoma akili yako, wanasoma midomo yako, wanasoma na moyo wako, wana uwezo huo. Lakini walau kwa awamu hii, kwa kweli mimi naona fahari kuwahudumia, naona fahari kuwa mbele yenu kama kiongozi wenu, na najisikia mwenye furaha kufanya kazi na nyinyi, na natamani sana baada ya miaka 10 inayokuja sekta hii ndio hiyo tegemeo la Watanzania. Ikifika mwaka 2025 sekta hii mchango wake ufike 10% kwenye pato kwenye GDP. Leo sekta inayoongoza kwa ukuaji Tanzania, sekta inayoongoza kwa ukuaji nchi hii, sekta yetu ya madini. Leo sisi ndio tunaochangia 27% kwenye ukuaji. Wanaotufuata ni Wizara ya Ujenzi. Ukienda kwenye GDP tumetoka kwenye 3% kwa kipindi cha miaka 2 tumeshafika 5% na point kwenda huko juu. Ukienda kwenye sekta inayochangiza ukuaji wa sekta nyingine, ninyi mnaongoza. Sasa watu wanaongoza unakuja kuzungumza nao tena maneno. Nilitamani ningekuwa na uwezo leo niwanunulie hata soda tunywe tu, kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya nionekane waziri, kwa sababu nyinyi mmekubali kufuata maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walee hao watu, walee kwenye mkoa wako. Matozo mengine mengi ambayo yanatengenezwa kwenye migodi hayana faida, hayawasaidii sana, yanawapa nafasi ya kutorosha. Tozo tutoze zile ambazo tumezitaja kwenye sheria zetu, sheria ya madini, sheria ya fedha ya halmashauri za mitaa, serikali za mitaa, na bylaw ambazo ziko kwenye halmashauri. Na bylaw zilizoko kwenye halmashauri, ili iwe bylaw, mkurugenzi atawaambia lazima uipeleke bungeni.
Mamlaka ya kutunga sheria kwa nchi amepewa mtu mmoja, Bunge la Jamhuri ya Muungano. Halmashauri wanakasimiwa sehemu ya mamlaka ya bunge kutunga sheria ndogo kwa ajili ya kuendesha. Ndio maana wanazipeleka bungeni, zikifika bungeni zinaingizwa kwenye kamati inaitwa kamati ya sheria ndogo. Ile inaangalia sheria uliyotunga inakinzana na sheria nyingine, baadaye wana-approve. Lakini utaratibu wa mtu anaamka leo anatengeneza tozo yake, baadaye utafika mahali tutaanza kutengenezea tozo ambazo hazipo. Itakuwepo tozo ya Rongomesi, tozo ya Sesa, tozo ya Mwalo, tozo ya Karasha, tozo ya Irusheni. Yaani tozo ni hiyo hiyo ambayo wewe unaitoza iko kwenye dhahabu hiyo hiyo. Ndio mkuu wangu, mkuu wa mkoa. Sasa unisaidie, kama wewe pia huko ndio waziri wa madini, ndio waziri wa maliasili, ndio waziri wa yote. Tusaidie. Tusianze kubishana tena. Mimi wachimbaji wakiniambia tunatoza, nitaomba bailo. Na wale wa madini sio anaenda wapi? Bailo zote za halmashauri zichukue, ziangalie zinasema nini. Halafu mwape elimu hao wajue nini wanachopaswa kutoza. Nilienda Nzega nimekuta eti kuna tozo ya kupulizia mfuko shilingi 1000 kila mfuko. Hasa watatoka lini hawa? Ndio maana wakipata dhahabu unakuta wanalewa ili apunguze mawazo. Mzigo mkubwa umeshaunyonya huko, anabakiza kadogo hapa nini? Anapiga bia tu. Lakini mimi naamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atarekebisha mambo madogo madogo. Jamani, Mungu awabariki sana, Mungu awatunze na waombea kila la heri. Fanikiwe, mkifanikiwa nyie sisi ndio tunafanikiwa. Tuambiane kama kuna kasoro kabla haijawa kubwa tuimalize haraka. Hii sekta tunasimamia wote, serikali na nyie wadau. Serikali haiwezi kuchimba wala serikali haiwezi kuja kununua madini hapa yote, lazima tuwe wote. Ninyi mnatengeneza ajira, mimi najua wako watu wametengeneza ajira kwenye masoko haya. Sasa tusije tukayaharibu kipindi hiki, wote tufanye biashara kwa ajili ya kupata faida. Baada ya kusema hayo,